Kila mtu hupenda kupendwa. Na katika dunia hii sijawahi ona mtu ambaye hana raha moyoni au ule utulivu wa moyoni akiwa na mpenzi wake. Kwa sababu watu wote wawili au wapenzi wote wawili wanakuwa pale kwa sababu wanataka kwa pale na kwa sababu wanavyohisi kumuhusu mwenzake, kumuhusu yule mpenzi wako vile unahisi kumuhusu. Yaani unahisi umetulia tu. Mapenzi yanapoanza tu yanakuwa murwa kabisa. Utabasamu tabasamu kila wakati, hata ukifikiria unayempenda, kupigia pigia simu, kumwandikia jumbe jumbe simuni na hata kumwambia kila kitu. Unaweza hata kumuona kila siku. Yaani unataka tu kukaa naye. Mimi nishawahi kuwa katika hali hii, nakwambia hata niliacha kuwaona watu wengine kama wana umuhimu sana maishani mwangu. Maoni yote yote aliyonipa ndio mwelekeo wangu, nakwambia kila mahali naenda naye. Nilikuwa namuhisi ni kila kitu. Lakini ikafika wakati wa kuachana, nakwambia. Mimi najua watu husema kuwa sababu za kuachana ni nyingi tu, yaani hazisemezeki. Sababu kila mtu ana matakwa yake, kila mtu kuna kile anataka, wakati mwingine kuna mtu kile anahisi, hata sijui haviwezi vikatajika vyote kwa sasa. Kwa hivyo kuachana na mpenzi wako au kwa Kiingereza tunasema ile break up husababisha uchungu mwingi. Kwani ulikuwa umezoeana naye sana na vile vile ulikuwa umeweka hisia nyingi sana pale. Na alikuwa anakusaidia katika masuala fulani fulani kuyatatua katika vikwazo vilivyo au vilivyokuwa vimetokea katika maisha yako wakati huo. Yaani umetumia muda mwingi sana kuwa naye. Hivyo mnajuana sana. Unajua kile anapenda, hapendi, unajua malengo yake ya maisha. Hivyo, kwa hivyo baada ya kuachana huku, watu wengi hata mimi pia hujihisi huna raha, yani hata hutaki chochote, yani moyo, yani una uchungu ule uko pale, yani hata hujui utaanza wapi. Hivyo ni nini unaweza kufanya? Kuna mambo ambayo unaweza kufanya kujitoa katika hali hii ya kuondokewa na mpenzi wako au kuachana naye. Unajua? Kwanza unapaswa kujua si sababu yako mmeachana. Si kwa sababu hata jambo ulilofanya. Kwa hivyo usifikirie hivyo, uanze kujilaumu, la hasha, sivyo. Kwa sababu huwezi, yani binadamu wote huwezi ukawarithisha maisha yako yote. Hapana. Kwa hivyo si sababu yako mmeachana. Pili, jua hili ni jambo la kawaida ambalo linawatendekea wengi. Hivyo halijakutendekea wewe tu. Na hivyo kama hao wengine wameweza kuendelea vyema, vile vile pia wewe utaweza tu. Hata kama huoni hivyo kwa sasa, unajua sasa hivi huwezi ukaona hivyo, lakini utakuwa sawa. Mimi nishakuwa sawa, mimi hapa, hata wewe utakuwa sawa. Yaani hapa sasa hivi unaona unaungulika moyoni sana, lakini baada ya kipindi hiki utakuwa sawa. Hata utashangaa kwa nini ulihuzunika hivi kwa sababu yake. Utashangaa, kwani yeye ni nani? Utashangaa baadaye. Nakwambia utaona haya, utaona mambo haya. Tatu, mpenzi mpya atakuwa bora zaidi kuliko huyu. Sababu hivyo ndivyo hali ya maisha ilivyo. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu sasa umefunguka macho yako kutokana na uhusiano huu ambao umepita sasa. Sasa yule ambaye utakuwa naye atakuwa ni bora bora zaidi kuliko huyo. Sasa nne, kumbuka kuwa umepata fursa mpya ya kukua. Waingereza hupenda kusema you have now time, you've gotten time to grow from your last relationship. Hapo kuna yale mafunzo ambayo umejifunza kutoka kwenye uhusiano huu, na mambo haya yatakusaidia kujenga maisha yako hata katika mambo mengine ya kawaida. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo umesoma hapo, hii ni fursa yako nzuri sasa ya kukua kutokana na sasa ujue kuwa hata mambo kama hayaendi vile yako, wewe mwenyewe unaweza kukua kutoka kwayo, unaweza kuendelea hata katika hali hii. Nne, andika vitu vyote unavyovifurahia. Mimi nilikuwa naandika vitu vingi hata kila siku, na pia nakumbuka kitu ambacho nakipenda nakiandika. Unakuwa unaandika mahali na unaweka pale. Yaani hapo utaandika, hata kama wakati mwingine andika tu kwenye simu, si lazima kwenye karatasi. Andika mambo kama napenda kusikiliza muziki, napenda kukwea mlima, napenda kutazama filamu, napenda kudensi. Watu hupenda nini sasa? Watu pia hupenda kusaidia watu wengine kutoka nje, kuhusu kwenda kuwasaidia wale ambao hawajiwezi, kuangalia watu hospitali. Vitu ambavyo unafurahia kufanya ni vingi sana. Alafu kila siku unachagua kitu kimoja unakifanya.
Sasa uwe na furaha kila wakati. Unachagua tu kimoja kile unaweza kufanya kinakufurahisha. Kama unapenda kuona filamu, unahakikisha unaona filamu kila siku. Vile vile hakikisha unaamka vizuri, na ukiamka unaoga, kuvaa vizuri na unatoka nje. Unatoka nje ya nyumba kila siku. Ukitoka pale nje, wasalimie watu wawili ambao hawakujui. Mimi nasema hivyo kwa sababu katika siku zile siku za mwezi za mwanzo mwanzo sikuwa nataka kutoka nje. Lakini baada ya muda hata rafiki yangu aliniambia niwe natoka nje. Nikaona jambo hili linasaidia sana. Sababu nikitoka pale nje nikiona watu wengine na kule kuwasalimia tu, si lazima wasalimie na mkono na mdomo tu, na kusaidia yani kuanza kuamini watu tena. Na unajua wewe mwenyewe ukiwa nadhifu ukitembea sasa vile unasikia tu hata ile raha moyoni. Kama uko shuleni tuseme unasoma masomo ya juu, hudhuria masomo yote. Hata ukiwa pale katika mafunzo yako, ukiona akili yako ikielekea kumfikiria, iondoe huko kwa andika, au tunasema kuna kile ambacho kinaendelea. Kama yule mwathiri anazungumzia kitu pale, kiandike chini, hakikisha kuwa uko pale ndani unasikiliza tu, yani mawazo yako hayatoki. Yani hapa tunasema kuwa ni vizuri ujibidishe katika shughuli zako za kila siku. Vile vile kama ni kazi usikose kuhudhuria, hudhuria kila siku kama kawaida. Yani hapo unajisaidia kuondoa akili yako katika swala hili, kuachana na mpenzi wako, kwa sababu ukiwa kule watu wale wa pale kazini wanakusaidia saidia, wanazungumza nawe mambo tofauti, hata wakati mwingine huwa hawajui. Na mwisho, na jambo ambalo ni muhimu sana, ni kukubali hali ilivyo. Yaani unakubali kuwa uhusiano wenu umevunjika, hakuna kile unaweza kufanya. Yaani unakubali ameshaachana. Watu wengi hawapendi kukubali. Hata siku za mwanzo mimi nakwambia sikuwa nataka kukubali kabisa. Lakini nilipokubali kuwa umeshakwisha, na nikakubali kuwa uhusiano huu unahitaji watu wawili na mmoja wao, yani yule mwenzangu, hayuko tayari kuendelea. Sasa hapa ndio unachukua ile hatua ya kumtakia mema katika kila jambo lake. Hapa ndio unaanza kupona upesi zaidi. Hata hapa sasa ndio unaanza kuona maisha yako yakienda katika hali mpya. Kwa hivyo niandikie maoni pale chini kama umesaidika. Nashukuru sana kusubscribe kwa kunisikiliza.